Naomba niongee na wewe mlezi ama mzazi ambaye mzazi mwenza wa huyu mtoto ama hao watoto amekujeruhi, amekusababishia maumivu makubwa ya kihisia. Ukweli ni kwamba pamoja na kwamba unaumia kwa njia moja ama nyingine, pengine maumivu hayo yanaweza kuwa yanamwathiri mtoto hata bila wewe kukusudia. Hii inakuja kwa sababu ni swala la kihisia zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anaweza akafanya jambo ukajikuta hasira yako ama mapokeo yako yanatokana na maumivu yale uliyobeba ndani. Wakati mwingine pengine ni mambo yamekuwa mengi, unajikuta kuna sentensi, kuna maneno unatamka mbele ya huyo mtoto. Mzazi wako yuko hivi, ni mbaya, hakutaki na vitu kama hivyo. Ukweli ni kwamba haya yote ambayo pengine yanakuja kihisia ama kutoka kwenye maneno yako yanaweza yakamwathiri huyu mtoto, akaona kama vile hapendwi, hajaliwi, ametelekezwa na labda yeye ni mkosi ama makosa kuja hapa duniani. Sasa nini unaweza kufanya wewe? Cha kwanza, pamoja na ugumu wake, anza kutafuta namna ya kusamehe. Samehe na mwachilie huyu mwenza mwingine aliyekuumiza. Tumia njia mbalimbali, kama ni wataalamu wa saikolojia, kama ni mchungaji unayemwamini, kwa namna yoyote ile jaribu kuachilia. Ni kuachilia kwa sababu yako wewe na kizazi chako kijacho, la sivyo kutakuwa na mzunguko wa maumivu haya haya yatatoka kwako, yatahamia kwa kizazi chako, nao watahamisha kwa vizazi vingine. Asante na pole kwa unayoyapitia.